Vizuri.
Sasa labda tuje kwa upande wako, wewe unataka tuzungumzie nini tena?
Mimi nataka tuwaangalie wachezaji ambao tuliwazungumza, lakini namna ambavyo mwalimu ameweza kufanya rotation ndani ya kikosi chake, unadhani haitakuwa imepeleka fatiki kwa wachezaji kwa mechi hizi ambazo zimekuwa jirani sana, tofauti ya siku mbili mchezo, tofauti ya siku mbili mchezo, haina athari aina yoyote kuendea mechi husika?
Yeah, of course wana muda mrefu sana wa kufanya recovery, umenielewa? Muda mrefu upo. Leo tarehe 12, 13, 14, 15, 16.
12 leo, siku 5 karibuni
Siku 5 by the way. Sasa of course inatosha.
hazinatosha kabisa katika timu
Siku 5 upumzike, ufanye mazoezi ya kurudisha mwili kwenye utimamu wake.
wake,
Kuna zile kuingia kwenye mabarafu manini, kuna ma recovery ya kila design, na wanaenda katika nchi ya Morocco ambao kuna gym za kisasa. Sioni kama kutakuwa kuna Simba Sports Club, of course watakuwa na nafasi, wana muda mrefu sana wa kuweza kujiandaa, na by the way wanaondoka leo bila shaka. Kwa hiyo watafika kule mapema na watapata muda mrefu wa kujiandaa. Labda ni watahadharishe tu Simba Sports Club, kwa sababu ili uweze kutoa taji la kombe la shirikisho lazima umjue vyema mpinzani wao.
mpinzani wako.
Nimetoka kuwatahadharisha kwenye eneo la kuruhusu magoli ya mbali, nilitoka kuwatahadharisha kwenye eneo la kufanya blunder kwenye build up. Lakini labda niwape pia insights za baadhi ya wachezaji ambao Simba Sports Club wanapaswa kuwatizama kwa jicho la yeah, of course, akiwemo Oussama Lamlioui.
Tatu
Huyu Oussama Lamlioui of course ni mchezaji ambaye amefunga mabao 17 katika michezo 29 msimu huu. Umeelewa? Manake kwenye kila edition yeye ni, yani kwenye kila mashindano msimu huu yeye ndo top scorer, akifunga mabao 9 kwenye ligi, akifungana na Hamza Darai, umeelewa, wa FUS Rabat, naye akiwa na mabao 9 pia vile vile, umeelewa. Lakini kwenye ligi overall ana mabao yani manake yuko kwenye nafasi ya 9. Unaweza ukaona ni mbali, lakini ni mabao mawili tu nyuma ya kinara Yusuf El Fahli ambaye anacheza katika kikosi cha FAR Rabat ambaye ana mabao 11. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye performance nzuri, na mind you RS Berkane wameweza kutoa taji la kwanza kihistoria la Morocco, taji la ligi kuu nchini Morocco mara ya kwanza kihistoria.
kihistoria.
Hii haiji bahati mbaya, labda nikwambie hivyo, hii haiji bahati mbaya kwa sababu huyu mwamba alikuwepo katika kikosi cha Ittihad Athletic Club, umeelewa, ambacho kiliwahi kutoa ubingwa wao wa kwanza kihistoria, taji maana yake sio tu sio ubingwa, niweke taji, maana yake ilikuwa ni Moroccan Cup mwaka 2018 19. Kwa mara ya kwanza kihistoria huyu mwamba alikuwepo kwenye kikosi kile, na sio tu kuwepo, simeelewa, sio tu kuwepo, aliweza kufunga mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Hassania Agadir katika fainali ambayo inahesabika kama ni fainali ya kihistoria, kwa sababu Hassania Agadir pamoja na Ittihad Athletic walikuwa wote ndo wanashiriki fainali yao ya kwanza kwa kipindi kile kwenye historia yao. Kwa hiyo huyu jamaa aliweza kufunga mabao mawili. Hiyo aliweka rekodi kwa sababu inakuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili brace kwenye fainali ya Moroccan Cup toka alipofanya hivyo Gigi Guzo wa Mas Fez mwaka 2016 by the way. Lakini huyu Gigi Guzo aliweza kufunga baada ya muda wa nyongeza, baada ya zile 90 kumalizika kwa tai ya bao 1-1 zikaongezwa 30, akaongeza bao jingine. Lakini ndani ya dakika 90 anakuwa mchezaji wa kwanza kufanya hivyo toka mwaka 1986 akifanya hivyo Abdelrazak Khairi wa FAR Rabat dhidi ya Defa Hassan El Jadid. Nafikiri unapata picha, eh? Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao manne, maana yake ana mabao manne akiwa ndo kinara kwenye kikosi cha RS Berkane kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Of course bao moja tu nyuma ya kinara ambaye ndo anaongoza, anaitwa Abdel Fattah Ismail Belkhasemi wa USM Alger. Tafsiri haraka haraka bwana Jafe, huyu jamaa atahitaji kufunga mabao au bao at least kulevel ile record ya Ismail Belkhasemi au mabao ili aweze kukaa juu kabisa kwenye kinara cha wafungaji. Sawa?
Okay.
Simba Sports Club wanatakiwa kumzuia ili asiweze kutimiza hii ndoto ya kuwa mfungaji bora, lakini vile vile ili Simba wasiweze kushindwa kuchukua, kwa sababu unavyoruhusu magoli maana yake utashindwa kuchukua, of course, umenielewa.
Kombe
Lakini mchezaji wa pili ni anaitwa Paul Valere, of course, Paul Valere Bassene ambaye yeye ni nyota kutoka Senegali.
Basene.
Nafikiri watu ambao wanafuatilia vizuri michuano hii wanaelewa michuano either CAF Champions League, CAF Confederation. Aliwahi kucheza kwenye kikosi cha Teungueth chini ya kocha Yusuf Dabo ambaye fundisha Azam FC pale, kwa sasa hivi yuko Vita Club by the way. Aliwatengeneza hawa, alikuwa anaunda safu ya ushambuliaji pamoja na Pape Ousmane Sakho ambaye amepita Simba Sports Club, GBDO pamoja na Jibril Sila ambaye yupo Azam FC, alafu Paul Valere Bassene naye alikuwa kama namba 10 pale. Sawa.
No, alikuwa anacheza zaidi kama mshambuliaji wa kati. Kile kikosi cha Teungueth kiliweza kumeliminate Raja Casablanca by the way mwaka 2021 na kumtupa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Raja ndo akaenda kutoa ubingwa, si ndo manake? Lakini vile vile kiliweza kutoa ubingwa wao wa kwanza kihistoria mwaka 2019 akiwemo huyu Paul Valere.
Baseni.
Kwa hiyo anavyochukua tena ubingwa wake wa kwanza wa ligi kihistoria akiwa na Berkane, haiji kwa bahati mbaya, anakuwa mchezaji wa pili kuisaidia timu kutoa ubingwa wake wa kwanza kihistoria huyu Paul Valere Bassene, baada ya kufanya hivyo 2019 akiwa na Teungueth FC. Sawa, lakini kama hujui ni kwamba ile Teungueth FC ilivyofika hatua ya robo finali inakuwa timu ya, namaanisha hatua ya makundi, inakuwa timu ya kwanza toka mwaka 2014 ilipofanya hivyo Jeanne d'Arc ya kutoka nchini Senegal. Manake baada ya Jeanne d'Arc 2004 imekuja kukaa miaka mingapi mpaka 2021 Teungueth wanakuja tena kuingia hatua ya makundi. Hao wote walikuwa wanafanya hivyo ni nani? Akiwemo Fo Valere. Ni bonge moja la mchezaji. Of course alipata majeraha madogo ambayo alimfanya kukosekana kwenye fainali ya mkondo wa pili dhidi ya CS Constantine. Na baada hapo hajaonekana kwenye mchezo wowote, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa Dr. Talal El Fadli alisema kwamba anaweza akapatikana kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo mind you, Simba Sports Club wasiangalie kwamba alipata majeraha na nini, anawezekana akarudi kwenye mchezo na akacheza kwenye fainali. Huyu jamaa ni mchezaji mzuri sana, amefunga mabao matatu by the way kwenye kombe la shirikisho, lakini ikiwemo mabao mawili alifunga brace dhidi ya Stellenbosch katika ushindi ule wa mabao 5-0 waliopata pale katika Stade Municipal de Berkane, ikiwa ni kwa mara yake ya pili kufunga brace katika michuano hii kwenye hatua ya makundi, akifanya hivyo pia msimu uliopita akifunga dhidi ya Stade Malien, wakishinda kwa mabao 2-1, na anakuwa Msenegali wa kwanza kufanya hivyo, manake kufunga back to back brace kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi kwenye historia haijawahi kutokea. Huyu mwamba ndo anakuwa mchezaji wa kwanza.
Mimi na swali na ili swali heavyweight natamani jibu nilipate kutoka kwako. Umetaja weakness za Simba, lakini strengths ambazo mpinzani anaweza kuzitumia na mifanano ya nafasi alizowahi kutumia kwa makosa yaliyoonekana katika mechi za Simba zilizopita. Je, ni strengths gani za Simba Sports zinaweza zikayaadhibu makosa yanayoonekana kwa RS Berkane na wao pia wakatoka kimasomaso?
Of course sasa nilikuwa namalizia, sasa umenikatisha bwana ndugu yangu eh.
Okay, kumradhi. Nimeona kimya nikajua.
We tulia nimalize bwana, tulia nimalize ndugu yangu.
Okay, sawa. Sawa, tutaliweka kama akiba, tutalimalizia ili mwisho.
Mambo yako mengi. Of course mimi nawapa Simba kwanza kwa sababu mimi mwisho siku lazima niipe kipaumbele timu ya nyumbani.
Uitahadharishe kwanza. Okay.
Yaani hao wengine watajua wenyewe wafungwe tupotelea mbali. Ila mimi nawapa tahadhari timu ya nyumbani.
Kipaumbele kwa.
Unasikia bwana Jaffe?
Naam.
Kwa hiyo nawapa wachezaji ambao mimi naamini hao wanapaswa kufanyaje?
Kushinda.
Kuchungwa.
No.
Umeelewa? Akiwemo Yusufu Zaudi, naendelea hapo.
Okay, sawa.
Watatu huyo Yusufu Zaudi, winga huyo.
Zaudi.
Winga of course ana miaka 32, ni mkongwe. Ameshuhudia kuanzia taji la kwanza kihistoria ambalo RS Berkane wanalipata lilikuwa ni la kombe la shirikisho mwaka 2020 wakimfunga Pyramids. Baada hapo amechukua tena taji jingine ya kombe la shirikisho 2022, amechukua Moroccan Cup mwaka 2022 na 23, si umeelewa? Amechukua Super Cup wakimfunga Wydad chini ya Abdelhak Benchikha, nafikiri watu wote wanakumbuka. Ni timu ambayo ameshuhudia ikitoa mataji mengi chini yake yeye akiwemo maana yake kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji mkongwe, ni mchezaji ambaye ana ramani nzuri. Lakini by the way aliweza kufunga mabao mawili dhidi ya Stellenbosch pale katika dimba la Moses Mabhida Stadium nchini South Africa. Umeelewa? Mabao hayo mawili yanakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia yake kufunga brace. Hajawahi kufunga mpaka anafika hiyo miaka 32, ile ndio inakuwa mara yake ya kwanza. Na by the way aliweza kupewa man of the match. Nafikiri unafuatilia man of the match yake ile ya kwanza inakuwa ni kwa mara ya kwanza toka Novemba 21 ya mwaka 2021 alipopata man of the match yake ya mwisho kabla hiyo dhidi ya FUS Rabat. Lakini vile vile ile inakuwa ni